Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Naomba tuangalie karatasi vizuri. Mnaiona eh?
Ndiyo.
Eh? Mnaiona eh? Hapa kuna nini? Eh? Kuna maduara maduara, si ndio? Eh, sifuri sifuri, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Ziangalie vizuri sasa.
Kuna maduara na nukta katikati.
Baya, zingatia hayo maduara, hizo nukta ziache. Zingatia maduara.
Ndiyo.
Mmeziona, mmeona vizuri eh?
Ndiyo.
Haya, nani anaweza kukisia kwamba yako mangapi? Hata kama usipopata, wewe kisia tu kwamba huenda yako 40. Haya, wewe umesema yako 40. Mwingine?
25.
La, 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 25. Mama 20. Mwingine 30. Mwingine? Naam? 45. Mwingine 15. Halo. Mwingine? 50. Mzee wangu 41. Haya. Sasa tumepata namba at least. Kuna wanaosema 40, 45 hapo, 40. Hilo ni kundi moja, si ndio? Hapo kuna wa 20, 15, mwingine anasema ngapi?
Ndiyo.
Unasema ngapi? 20, 25 hapo, 30, kuna mtu alisema hapo. Sasa wale wa 40, 41, 45, 50, nataka watu watatu hapa. Bro, ulisema 40. Njoo hapa. Na mzee wangu, mzee alisema 45. Hapa hivi, hapa. Na mzee wangu 45, na yule dada wa 50. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Nyie ni kundi moja. Pastor Ngoi uko karibu, nakuomba hapa dakika moja. Simama tu kwa hapa mzee wangu. Hapo. Haya. Hapo. Haya, kuna wale wa 30 wale 30, unasema ngapi? 30, 25, 15 hapa. Watu watatu. Chap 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 chap. Dada, si ulisema ngapi? Ulisema 20 na kitu. Wewe kusema kweli? Njoo hapa hivi. Nilikusikia vizuri hapa. Subiri kwa huku kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka kuongezeka hapa? Hapa au hapa? Haya, sasa kiuhalisia hawa tumesema ni 50, 45, 40. Hawa ni 30, 25, hapo 10 na ngapi hapo? Si ndio? Sasa kiuhalisia haya maduara yangu yako 47. Yako 47. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanakadiria kwa juu. Si ndio? Hawa ni watu ambao wanafanya nini? Wanakadiria kwa chini. Lakini at least hawa wamesogea, si ndio? Kwa hiyo hawa kwa kuwa wamesogea ninawapa zawadi. Sasa Pastor Ngoya amekataa kuja na ndio yuko na zawadi yangu. Ila nataka niwape zawadi. Nitawapa hii marker pen hapa. Nitawapa hii marker pen alafu baadaye nitawapa zawadi. Njoo. Njoo, mtu mmoja njoo. Nimwakilishe hapa. Nimempa hii marker pen. Sogea tu kwa karibu, sogea tu hapa, kwa hapa. Haya. Sasa nimekupa hii marker pen. Ninaomba uchague mtu yoyote kati ya hawa wote waliokuwa hapa mbele umpatie hii marker pen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Haya, rudini mkakae. Rudini mkakae. Baadaye nitawapa zawadi. Umesikia? Ehe, yeah. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitatoa kwa ufafanuzi baada ya muda kidogo. Kwa hiyo tuwe makini kusikiliza.
Tumesoma Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 4 ambapo inasema, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa nani? Mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa nani?
Apolo.
Je, ninyi si watu gani? Je, ninyi si wanadamu? Na nikasema wasiwasi wangu sio kwamba hatutaongoza kama viongozi au hatutaongozwa kama watu ambao tuko chini ya viongozi fulani. Wasiwasi wangu ni kwamba hatutaelewa kwamba tunaongozwa na nani. Sasa, na kichwa chetu cha somo ni mabox katika uongozi. Hatari za mabox katika kanisa la Wakorinto. Katika kanisa la Wakorinto kulikuwa kuna changamoto kadhaa ambazo pia ninajua tunajifunza kwenye hili lesoni. Mojawapo ilikuwa ni athari za makundi makundi, watu kujiweka kwenye makundi makundi. Lakini pia kulikuwa kuna athari za kunena kwa lugha, athari za uzinzi na vitu kama hivyo. Lakini siku ya leo tutaangalia tu hii athari ya makundi makundi. Na hivyo katika mwaka 55 AD alitokea mshiriki mmoja ambaye alikuwa anaitwa Clowen. Clowen pamoja na familia yake. Baada ya Paulo kuondoka katika kanisa la Korinto, waliandika barua kwa Paulo na kushtaki athari hii ya makundi makundi katika kanisa la Wakorinto. Na hivyo basi watu walikuwa wanajiweka kwenye makundi makundi. Kulikuwa kuna kundi la Paulo, kulikuwa kuna kundi la nani? La Apolo. Sasa hawa ni watu wa namna gani? Paulo ni nani na Apolo ni nani? Sikilizeni kwa makini. Paulo alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa la Korinto. Alikuwa ni mtume na mpanda makanisa, mwanzilishi wa kanisa la Korinto. Lakini Apolo alikuja baadaye, baada ya kanisa la Korinto kukua, Apolo alikuja baadaye kama mlezi wa kanisa hili. Lakini Paulo alizaliwa Tarsus, katika mji wa Tarsus huko Rumi, mwaka wa 5 mpaka 10 yani BC. Lakini Apolo alizaliwa Misri katika mji wa Alexandria kati ya mwaka 20 au mpaka 30 hapo BC. Na Paulo alikuwa katika familia ya Kiyahudi na alikuwa na miaka takribani 40 kipindi alipokuwa anaandika hili. Lakini pia Paulo alisoma sanaa ya mazungumzo, lakini pia alisoma falsafa, alisoma fasaha. Lakini huyu Apolo yeye hakusoma. Alikuwa katika mji wa Alexandria, ambao katika huo mji kulikuwa ni kitovu cha maarifa. Kulikuwa kuna maktaba, library kubwa kabisa ulimwenguni kipindi hicho ilikuwa ipo katika mji wa Alexandria. Kwa hiyo alijifunza maarifa yake mengi kutokana na kusoma vitabu na kujifunza. Lakini pia Paulo alikuwa amesoma theolojia kama ambavyo sisi tunaisoma, na alikuwa amesoma chini ya mwalimu anaitwa Gamaliel. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni CV kubwa sana. Alikuwa amesoma lugha hizi za Kigiriki, za Kiebrania na kadhalika. Paulo alikuwa ni missionary ambaye yeye alikuwa ni missionary wa mataifa katika empire ya Rumi. Hali kadhalika Apolo naye alikuwa ni missionary, lakini alikuwa wa Wayahudi, lakini katika pia empire ya Rumi. Mivuto katika kufanya kazi ya Mungu, wote walikuwa ni watume. Sasa kwa nini Wakorinto hawa watu wawili wajitenge kwamba mimi ni wa Paulo na mimi ni wa Apolo? Watu wa Korinto walikuwa wana tabia hizi. Sababu ilikuwa ni hii kwamba Wakorinto walikuwa ni watu ambao wanapenda midahalo, wanapenda defense, yani wanapenda kujibizana. Kwa hiyo ulikuwa ukifika Korinto lazima una mdahalo, tujibizane. Hiyo ilikuwa ni tabia yao. Lakini pia walikuwa ni watu wa mabishano na falsafa, watu wa midahalo, walikuwa ni watu ambao ni wahoja.
Yaani unaleta hoja yako, tunaichambua, tunasema kweli hii ni hoja ina mantiki. Lakini pia walikuwa ni watu ambao wanapima mafanikio yao kulingana na kwamba wewe ni mfuasi wa nani. Kwa hiyo ilikuwa kwamba mtu anaposema mimi ni wa Paulo, mwingine anaposema mimi ni mfuasi wa Apolo, ilikuwa inaongeza CV. Hello? Ilikuwa inaongeza CV. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba mimi niko timu fulani na mimi niko timu fulani. Sasa kwa nini watu wanajiweka kwenye makundi? Kwa nini watu wanajiweka kwenye makundi? Jambo la kwanza, mbona hii haini? Jambo la kwanza ni kwamba Paulo anapoandika kitabu cha Wakorinto na anapowaambia Wakorinto kwamba ninyi mnajiweka kwenye makundi, mmoja anasema mimi ni wa nani? Mimi ni wa Paulo, mwingine anasema mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si binadamu? Je, ninyi si binadamu? Sasa hili swali, je, ninyi si binadamu, ni swali la mtego ambalo kiuhalisia wewe mwenyewe sasa hivi ukijiuliza ni kama vile halileti maana fulani, lakini ni swali la kimtego. Sasa Paulo alikuwa anamaanisha hivi kwamba anaposema je, ninyi si binadamu, mwanadamu katika lugha ya Kigiriki ni anthropoi, na hivyo imegawanyika katika maana mbili.
Ya kwanza.
Yaani tunapozungumzia mwanadamu imegawanyika katika maana mbili, anthropoi. Maana ya kwanza ipo katika kitu kinaitwa laudatory, na maana ya pili ni pejorative. Hayo ni maneno ambayo sikupata tafsiri yake sisi ya Kiswahili. Sasa hii laudatory, maana ya kwanza ni kwamba anapokuita kwamba wewe ni mwanadamu, ni kwamba wewe una sifa ya kukataa uhalisia. Una sifa ya mwanadamu kubadilisha maisha yake na kuona fursa. Yaani kuna muda unakataa uhalisia, kuna muda unabadilisha maisha yako, lakini pia kuna muda unaweza ukaona fursa. Lakini maana ya pili ni kwamba binadamu ana udhaifu, ana mipaka, lakini ana uovu ndani yake. Kwa hiyo ukikubali, ukikataa, either way ungekuwa unadondokea humo. Kwamba ukikubali unasema kwamba mimi kuna muda nakataa uhalisia. Lakini ukikubali utasema kuna muda nina nini, nina udhaifu na mipaka, lakini pia nina nini, nina mikomo, nina ukomo. Kwa hiyo basi alichokuwa anajaribu kuwaambia kwamba je, ninyi si binadamu, anawaambia kwamba ninyi kiuhalisia mna tabia ya kimwili. Yaani ni watu ambao tunasema tuna imani lakini tuna tabia ya kinini, ya kimwili. Ina maana kwamba mnapojiweka kwenye makundi makundi, hiyo ni tabia ya kimwili, si tabia ya kiroho. Kwa hiyo kwenye uongozi, utakapokuwa tayari umejiweka kwenye kundi fulani kwamba mimi ni timu ya kiongozi fulani au mimi ni timu fulani, hiyo ni tabia ya kimwili, si tabia ya nini, ya kiroho. Kwa sababu kiuhalisia ni kwamba tabia ya kimwili, unaposema mimi ni mtu wa imani fulani, ninamwamini Yesu, ni lazima tabia yako iendane na kile unachokiamini. Kwa sababu imani inatekeleza kile ambacho wewe unakiamini. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, imani ina uwezo wa kucontrol tabia zetu. Ukisema mimi namwamini Yesu Kristo, tabia yako itakuwa inamwakisi Yesu Kristo. Na hivyo kujiweka kwenye makundi sio tabia ambayo inamwakisi nani? Yesu Kristo. Lakini pia imani inaamua mitazamo yetu. Kwa hiyo mtazamo wako ukiwa ni hasi, mtazamo wako ukiwa ni kujiweka kwenye makundi makundi, inamaanisha kwamba wewe sio mtu wa nini? Wa kiroho, wewe ni mtu wa kimwili. Sasa kwa nini watu wa Korinto wajiweke kwenye makundi? Na kwa nini makundi? Athari za makundi. Hello? Athari za makundi. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa ostrich effect. Kuna kitu kinaitwa Ni effect ya mbuni. Mnamfahamu mbuni?
Ndio.
Mmeshai kumuona mbuni, si ndio? Yule ndege mkubwa afu ana shingo ndefu hivi, si ndio?
Ndio.
Mimi mara ya kwanza nimemwona mbuni nilimuona kwenye TV. Nilimuona kwenye nini? Kwenye TV.
TV.
Na ilikuwa ni kwenye movie. Movie ile inaitwa The Gods Must Be Crazy, ile ya Bushman. Wangapi wamesha kuiangalia? Kumbe nyie mko vizuri. Ile movie ya Bushman. Nikamwona mbuni, alafu nikaambiwa mbuni ana tabia moja ya kulinda mayai yake, ana spidi sana. Lakini nilipokuwa najifunza, wakati jinsi ninavyokuwa najifunza, nikagundua kwamba mbuni ana tabia moja ya kipuuzi sana. Ya kipuuzi mno, ambao sasa ndio tuliipa jina tukasema kwamba hiyo ni effect ya mbuni. Yaani ni effect, ni kama madhara ya mbuni. Sasa ana tabia hii. Mbuni anapoona hatari, anapoona hatari, ili tuseme sasa kuna ostrich effect. Anapoona hatari, kama ni moto au ni mnyama mkali au ni upepo kimbunga, anachimba ule mdomo wake ule ni mgumu. Kwa hiyo anachimba shimo. Anapochimba shimo, anaingiza kichwa chini ya shimo, alafu hasione chochote, anaamini kwamba yuko salama. Kwa hiyo kama akiona ni moto unatoka kule unakuja hivi, anachimba, anaingiza kichwa ili asione hatari, anaamini kwamba yuko nini, lakini mwili wote uko nje. Sasa anaamini hivyo. Sasa kinachotutokea pia tunapokuwa tumejiingiza kwenye makundi, tunakuwa na hiyo tabia kwamba tutakapomuona mtu ambaye hayupo kwenye kundi letu, aidha ni kabila, aidha ni haiba, au ni kiongozi tu ambaye hana mvuto sawa na sisi, tunageuka ili tusimuone hata kama anafanya jambo zuri kundi lako, ukiamini tu kwamba utakuwa salama. Halo? Hiyo ni athari namba 1. Athari namba 2 ni kile kilichotendeka hapa. Hii karatasi haina maadili yoyote. Yaani nimechora tu, nimefikiria tu hapa nichukue makapeni nichore. Haina maadili yoyote, na sio kwamba umepatia umekosea itakupeleka mbinguni. Lakini kitendo tu cha kuwaweka kwenye makundi kwamba hawa wamepatia, hawa wamekosa, tayari ilikuwa ina athari kwenye ubongo, kiasi kwamba hata huyu aliyepewa kalamu hakuweza kuona kwamba kuna hao wengine wenda walikuwa wanahitaji, akampa ambaye alikuwa kwenye nini, kwenye kundi lake. Sasa kwa vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunaweza tukavipuuzia kwenye masuala ya uongozi, yanaleta athari akilini mwetu. The moment, muda tu utakaposema kwamba mimi ni kabila fulani, huyu sio kabila fulani, kipindi utakaposema tu hivyo, tayari unakuwa umeshatengeneza mtazamo kwenye akili yako kwamba huyu mtu hayupo kwenye kundi langu. Kuna kitu kinaitwa labeling. Kuna kitu kinaitwa labeling. Unakuwa unamlebo mtu kulingana na status aliyokuwa nayo, tabia aliyokuwa nayo, haiba aliyokuwa nayo. Na hivyo unapomweka tu mtu kwenye kachupa fulani ambako umekaandika lebo fulani, tayari hauwezi ukamtendea sawasawa au ukawa na fikra angavu za kufanya maamuzi. Urahisi tu ni hata tukiwa kule jikoni, wakina mama ambao wameendelea kabisa, wako vizuri, wanaandika hapa ni chumvi, hapa ni sukari. Kesho kutwa mtu akajichanganya, asipoona ile lebo, akatoa ile chumvi akaweka sukari. Kesho yake atakuja atachota sukari kwenye kopo la chumvi, ataweka kwenye nini? Kwenye mboga, hata kama inaonekana kwamba ni sukari. Kwa hiyo tayari utakapokuwa umeshajisema kwamba sasa mimi ni kabila fulani, sisi tuna mambo yetu, wale wasituambie chochote, tayari hautakuwa na fikra angavu kwenye kufanya maamuzi. Ina maana sasa itatokea sasa ile kwamba kwa fulani kuna msiba, Na mimi ni mzee wa kanisa, ni kiongozi, nitatangaza, jamani, mwenzetu wanasemaga tumefikiwa na msiba kanisa, na hivyo mchana twende tukamtie moyo mwenzetu. Utapangilia kabisa mtaenda kumtia moyo. Lakini huyo ambaye atapata msiba ambaye hayupo kwenye kundi langu, utasema tu jamani, jio mchana ukipata muda unaweza ukapita pale kumtia moyo mwenzetu amefiwa. Kwa hiyo vipaumbele pia vinatofautiana pale ambapo utakuwa umejiweka kwenye nini? Kwenye kundi fulani na wewe ni kiongozi. Au hata kama unaongozwa lakini ukawa umeshajiweka kwenye kundi fulani, vipaumbele lazima vifanye nini? Vitofautiane. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna matumaini katika makundi makundi. Huwezi ukawa na fikra angavu. Lakini si hivyo tu. Kuna mwalimu fulani wa mpira aliwahi kuwaonyesha video wachezaji wake, akawaambia kuna timu nyeupe na timu nyeusi, naomba mnisaidie kuhesabu magoli. Timu ilikuwa ni moja. Alafu akawagawanyisha, akawaambia nyie mtahesabu ya timu nyeupe, nyie mtahesabu ya timu nyeusi. Alafu mwisho ikawa kwamba timu nyeusi ilishinda. Alafu akawaambia, ilikuwa ni video ya dakika 3 tu, video fupi tu ya dakika 3. Alafu akawaambia kuna kitu kingine mlikiona katika hiyo video? Wakasema hapana, sisi tumeona nini? Magoli, na timu nyeusi imefanya nini? Imeshinda. Alafu akaichukua ile video ya dakika 3 akaicheza tena kwa slow motion, yani kwa kwenda taratibu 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 sana. Wakagundua kwamba katikati ya zile dakika 3 kulikuwa kuna sokwe mtu aliingia kwenye uwanja akacheza mpira alafu akatoka. Lakini kwa kuwa wao walikuwa wamekaa na kufocus kwenye kuhesabu magoli, hawakumuona nani? Sokwe mtu. Kwa hiyo tunapojiweka kwenye makundi, si rahisi kuchanganua kosa ni lipi na lipi sio kosa kwa wale watu ambao hawapo kwenye kundi letu. Yaani ukijiweka kwenye kundi fulani, unaziba ufahamu wako wa kutambua sasa hivi natakiwa nimkosoe fulani amekosa. Hautaona hilo kosa kwa sababu yupo kwenye kundi lako. Kwa hiyo hata kama kiongozi akija na mipango kazi mizuri kiasi gani, ili sofa hayupo kwenye kundi lako, hutaona uzuri, kwa sababu wewe umefocus na kuhesabu kwamba kundi langu lishinde. Kwa hiyo hakuna matumaini. Nawaambia tena, hakuna matumaini katika kujiweka kwenye makundi makundi. Huwezi kuwa na fikra angavu za kufanya maamuzi kama Mkristo ambaye anawaandaa watu kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu. Huwezi ukawa na fikra angavu za kufanya maamuzi. Sasa haraka haraka niwapitishe kwenye ni namna gani sasa tunaweza tukajiepusha na vitu kama hivi. Utatambua kwamba sasa nimejiweka kwenye makundi. Muda wangu najua umeisha, ila dakika moja tu, leo kipindi cha mwisho. Dakika moja chap chap napitisha hapa. Jambo la kwanza, jifunze kufikiri wakati unafikiria. Mgeuke jirani yako, mwambie jifunze kufikiri wakati unafikiria. Huo ni uwezo ambao Mungu ameuweka kwenye kiumbe alichokiita mwanadamu peke yake. Uwezo wa kuchanganua na kupitisha maamuzi yako kwenye mchakato kabla haujatoa maamuzi. Sisi sio mbwa wala paka. Mbwa na paka ndo watu ambao wanaongozwa kwa hisia. Mbwa anaweza akapita huko akakusanya makopo makopo, akikuletea anajua kwamba sasa nimemletea bwana wangu, hichi ndio kitu anachokipenda. Lakini wewe unaona ni nini? Ni upuuzi. Ukiwa umetoka zako huko nyumbani, umekuja una stress, hautaki hata kukutana naye, lakini akishakuona anajua ili nimfurahishe, niende nimrukie.
Hiyo ndo jinsi anavyoongozwa na hisia, na hisia ndo jinsi zinavyofanyaje zinampeleka. Lakini sisi ukijisikia hata kwenda haja ndogo, huwezi tu popote pale. Hapa tu sasa hivi nimejisikia kuna nini, na fungua nafanya. Lazima unasikia haja ndogo, lakini bado utakuwa unafikiria hivi ni sehemu gani sahihi ya kufanya nini. Hapo unasema ni kwamba unapitisha maamuzi yako kwenye nini, kwenye mchakato. Kwa hiyo basi itatusaidiaje pale ambapo tunajikuta labda tumeingia kwenye makundi au tunaelekea? Tunapokuwa kama viongozi, kabla ya kufanya maamuzi, hebu yapitishe kwenye mchakato kwamba hivi, je, haya maamuzi ninayoyafanya ni sahihi au ninaongozwa na kundi? Kabla hujafanya maamuzi. Na utakapofanya hivyo utakuwa umefanya maamuzi ambayo ni sahihi. Jambo lingine, jifunze kuwa mwanafunzi. Jifunze kuwa mwanafunzi. Hakuna mtu ambaye anaweza yote, na hivyo tunajifunza. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, jifunze kuwa mwanafunzi. Ruhusu kuelewa wale unaowaongoza, lakini ukiwa unaongozwa pia ruhusu kumwelewa kiongozi wako. Jambo la tatu na la mwisho, jifunze kuwa na imani, tumaini na upendo. Imani, tumaini na nini? Na upendo. Kuwa na imani na viongozi wako. Kuwa na imani na viongozi wako. Viongozi wetu wanatoa hesabu kwa ajili yetu, na hivyo kuna muda wanapitia pressure ambayo sisi hatuioni kama wafuasi. Kwa hiyo jifunze kuwa na imani na kiongozi wako, lakini pia jifunze kumpenda kiongozi wako. Jifunze kuwapenda wale unaowaongoza, na Mungu atawabariki. Mungu atawasaidia. Kama ulikuwa umejiweka kwenye makundi makundi, ukawa umepoteza tumaini, basi utakapokuwa na tumaini, utakapokuwa na upendo, utakapokuwa na imani na wale unaowaongoza au na kiongozi wako, Mungu atakusaidia na mambo yataenda vizuri. Mungu awabariki, na Mungu atufundishe kuwa viongozi bora. Tusimame tuombe.